Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kilianzishwa mwaka 1979 kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 1980. Uanzishwaji wa Chuo cha Mipango ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali ya kuimarisha mfumo wa madaraka mikoani ulioanzishwa mwaka 1972 baada ya timu ya wataalamu wa mipango wakiongozwa na Profesa D.G. Balshaw kutoka Chuo Kikuu cha East Anglia Uingereza na wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kufanya tathmini ya utekelezaji wa mfumo huo. Taarifa ya tathmini ya mfumo wa madaraka mikoani ilionyesha kuwa watumishi wengi wa ngazi mbalimbali waliopelekwa mikoani, wilayani na vijijini walishindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na kukosa mbinu na stadi za mipango ya maendeleo. Matokeo ya tathmini hii ndiyo yaliyozaa wazo la kuwa na chuo mahususi kwa ajili ya kuandaa wataalamu wa mipango ya maendeleo, hasa maendeleo vijijini, na hivyo Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kikaanzishwa mwaka 1979. Aidha, sheria iliyoanzisha chuo hiki inaelekeza chuo kuanzisha vituo vya mafunzo vya kanda. Katika kutimiza takwa hilo, mnamo mwaka 2011 chuo kilifungua kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa. Kituo kilianza kuendesha shughuli zake kwa kupanga miundombinu ya African Inland Church of Tanzania AICT.
Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa ili kuweza kuzindua sehemu hii.
Uzinduzi katika eneo hilo ulifanywa na Waziri wa Fedha na Uchumi wakati huo, marehemu Dr. William Mgimwa, tarehe 14 mwezi wa 12 2012. Mwaka 2019 kituo kupitia serikali ya wilaya ya Magu kilipata eneo la ukubwa wa ekari 20 katika kijiji cha Kitumba A, kata ya Kisesa wilayani Magu. Ujenzi katika eneo hili ulianza mwaka 2020 ambapo miundombinu ya kwanza ilikuwa jengo la utawala, kumbi za mihadhara na maktaba ndogo. Katika mahafali ya 34 ya chuo duru ya pili iliyofanyika tarehe 8 mwezi wa kwanza 2021, pamoja na kutunuku tuzo kwa wahitimu, mgeni rasmi wa mahafali hayo, naibu waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, alimwakilisha waziri wa fedha na mipango wa wakati huo Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, alizindua jengo la mihadhara namba 1 na jengo namba 2. Hapo ukawa mwanzo wa ujenzi wa miundombinu mingine. Hadi kufikia Oktoba 2023, kituo kilihamia rasmi katika eneo lake la kudumu lililopo katika kijiji cha Kitumba A, kata ya Kisesa wilayani Magu. Mwaka 2024, Chuo cha Mipango kikiwa kinatimiza miaka 45 tangu kuanzishwa kwake, kilitumia fursa hiyo kuzindua kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza. Uzinduzi ulifanyika na Bwana Moses Dule, mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Fedha, kwa niaba ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Haya ni mafanikio ya kujivunia. Sanjari na mafanikio haya, inataarifiwa kuwa chuo kimepika wataalamu wa masuala ya mipango ya maendeleo zaidi ya 65,000 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1979. Ukiwa hapa unaona panavutia. Hakika hapa pamepangwa pakapangika. Mkurugenzi wa mipango wa Wizara ya Fedha Bwana Moses Dule ameongoza zoezi la uzinduzi wa kituo hiki.
Ninalipongeza baraza lako kwa dhati kabisa kwa kuisimamia vizuri management ya chuo, kutumia vizuri fedha za umma, ambapo mtu yeyote anaona thamani ya fedha katika majengo haya, ikiwemo baadhi ya majengo yaliyojengwa kwa fedha za mapato ya ndani kwa utaratibu wa force account. Utaratibu wa force account ukisimamiwa vizuri unasaidia sana kuokoa fedha za umma. Aidha, nimefurahia kusikia kuwa kazi hii nzuri na ya kupendeza imefanywa na kampuni za ujenzi za wazawa ikiwemo Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya na Chuo cha Ufundi Arusha, lakini pia kampuni zetu ambazo zimejenga hosteli na zinaendelea kujenga hosteli pale, lakini na kampuni ambayo imejenga kumbi za mihadhara kwa utaratibu wa kutumia wakandarasi.
Kwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo Profesa Joseph Kuzilwa, shughuli hii ya uzinduzi inakuwa ya kwanza kwake tangu ateuliwe na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo. Profesa anatumia hafla hii kutoa ahadi yake ya kuwajibika ipasavyo kufikia malengo kusudiwa.
Na nikuombe unifikishie salamu hizi za shukrani za dhati kabisa kupitia kwa waziri na hatimaye kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani kubwa leo ilionyesha kwangu kwa kuniteua kwa mwenyekiti wa taasisi au chuo hiki kikubwa kwa njia ya kuliongoza baraza la uongozi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Nimepokea uteuzi huu kwa kweli kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende tu kusema kwamba tunamwahidi Mheshimiwa Rais, lakini na wewe mgeni rasmi, kwamba sitawaangusha, hasa ikizingatiwa kuwa baraza letu lililo nalo lina wajumbe mahiri sana na wenye uzoefu mkubwa sana katika usimamizi wa mashirika ya umma. Tuna timu ya management nzuri iliyokomaa yenye maono. Kwa na hakika tukifanya kazi kwa pamoja, chuo chetu kitapiga hatua kubwa ili tusiwaangushe na wale walioanzisha chuo hiki na maendeleo ambayo yamefikiwa hadi hapa tulipo.
Mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Profesa Hozen Mayaya amesema kituo cha mafunzo cha Kanda ya Ziwa Mwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 2011 kimepata mafanikio mengi ikiwemo ongezeko la wanafunzi kutoka 324 hadi kufikia wanafunzi 3845 kwa sasa.
Chuo kilinunua ardhi yenye ukubwa wa mita za mraba 73,295 ikiwa ni eneo lenye viwanja vitatu ambalo liko maeneo ya Kiseke. Lakini mwaka 2020 uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Magu ulikipatia chuo ekari zingine 20 katika kijiji cha Kitumba kwa ajili ya ujenzi wa kituo. Pamoja na ekari hizo 20, management ya chuo kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Magu ulifanya uthamini wa maeneo yanayozunguka kituo ili kuweza kuwafidia wananchi na kuongeza eneo la kituo kwa ajili ya upanuzi wa chuo. Chuo kilifanikiwa kutoa ekari 60 zaidi kwa kulipa fidia ya ardhi na mali zilizokuwemo kwenye thamani ya shilingi bilioni 1.7, na hivyo sasa kufanya chuo kuwa na eneo la kituo cha kanda ya Ziwa lenye jumla ya ekari 80 katika eneo hili la Kitumba. Na tayari mpango mkakati au mpango wa eneo hili tayari umeshawekwa, umeshaandaliwa. Nipende tu kuambia wadau wetu, wananchi, viongozi mbalimbali kwamba eneo hili linaenda kuwa eneo zuri. Mheshimiwa Mbunge, tukuhakikishie kwamba eneo lako ambalo umetupatia kwa ajili ya chuo linaenda kuwa ni eneo zuri lenye kuvutia, lakini lenye kutoa elimu kwa Watanzania walio wengi ambao watakuwa wanakuja kwenye program za muda mrefu, lakini pia wale ambao watakuwa wananchi walioko maeneo ya vijijini tutakuwa tunawafikia wakiwa katika maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuleta hiyo nipende kuhabarisha juu ya mipango ya chuo. Kwa hiyo kwa sasa mpango wa uendelezaji wa chuo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba chuo kimeandaa mpango mkuu wa uendelezaji wa eneo la Kitumba, na mpango huo unajumuisha miradi 17 ifuatayo. Kwanza, majengo manne ya taaluma, jengo la maktaba, majengo mawili ya utawala, jengo la kitega uchumi, ukumbi wa mikutano, jengo la zahanati, jengo la mgahawa, majengo manne ya mabweni, maeneo ya viwanja vya michezo pamoja na eneo la maji taka, na eneo jingine tutaliweka kama eneo la akiba katika hizo ekari 80 ambazo tulikuwa tunaziongelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia Julai mwaka 2024 jumla ya miradi 9 imetekelezwa sawa na ufanisi wa asilimia 53 ya utekelezaji wa mpango mkuu wa uendelezaji wa eneo la Kitumba. Kati ya miradi hiyo 9, miradi 7 imekamilika na kuanza kutoa huduma ambazo ni ujenzi wa majengo matatu ya taaluma ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi uliyatembelea, lakini pia ujenzi wa bweni la wasichana awamu ya kwanza, ujenzi wa jengo la utawala, ujenzi wa mgahawa na ujenzi wa jengo la zahanati. Miradi miwili utekelezaji wake unaendelea ambayo ni ujenzi wa maktaba ambayo tunaiona hapa mbele pamoja na ujenzi wa bweni la wasichana awamu ya pili. Jumla ya shilingi bilioni 14.4 zimetumika kugharamia utekelezaji wa miradi hiyo. Kati ya fedha hizo, Shilingi bilioni 7.8 ni ruzuku kutoka serikalini na shilingi bilioni 6.5 ni mapato ya ndani ya taasisi.
Aidha, mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo hiki Profesa Joseph Kuzilwa amesema utayari wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza katika sekta ya elimu ndio siri ya mafanikio ya chuo hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niungane vile vile na mkuu wa chuo kuishukuru sana Wizara ya Fedha kwa kutoa fedha za maendeleo za kukijenga chuo chetu hapa Mwanza na kule Dodoma. Na kama alivyotangulia kusema kwamba uboreshaji wa miundombinu katika taasisi za elimu ya juu kunaendana kabisa na ndoto za Mheshimiwa Rais za kutaka miundombinu katika taasisi za elimu ya juu ziwe za kimataifa, isiwe tena tuna taasisi ambazo wanafunzi wanabanana, walimu wanabanana kwa sababu miundombinu haitoshi. Na yeye wakati anazindua baadhi ya majengo pale Chuo Kikuu Mzumbe sio muda mrefu, alisema kwamba angependa kuona miundombinu katika taasisi za juu zinakuwa na viwango vya kimataifa. Na nadhani hili linawezekana tukiangalia tu miundombinu ambayo tunayo hapa sasa hivi.
Serikali pia ikatoa maelekezo kwa uongozi wa chuo hiki kuanzisha kituo cha umahiri kwa ajili ya wanafunzi wa kituo hiki cha Kanda ya Ziwa.
Kuanzisha kituo cha umahiri kwa ajili ya jukwaa la wanafunzi kuonesha umahiri wao katika nyanja mbalimbali zinazoendana na dhana ya maendeleo vijijini. Kituo cha umahiri kitasaidia sana wanafunzi kutoa mchango stahiki katika maendeleo binafsi kabla na baada ya kuhitimu mafunzo, pamoja na jamii inayozunguka chuo, jamii zao na taifa kwa ujumla. Kubuni mikakati mipya ya kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya kituo kutoka asilimia 86 ya mwaka 23/24 hadi asilimia 100 au zaidi ya asilimia 95 ya makisio.
Hafla hii ilihudhuriwa na viongozi wastaafu wa chuo, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa kiroho. Viongozi wastaafu wanasema kuanzishwa kwa kituo hiki haikuwa rahisi bila utayari wa serikali kuunga mkono mawazo yao ambayo leo yanaonekana kuleta tija katika kupanua wigo wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini hapa nchini.
Ni kweli tunaweza kuwa na maono mazuri, lakini pasipo uwezeshi wa serikali tusingefika hapa. Kwa hiyo tumeiona serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake njema ya kuendelea kukisapoti chuo katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza tunaona wote tunashuhudia miundombinu tena ya kisasa, inapendeza, inaleta utulivu na mazingira wezeshi kwa kujifunzia na kufundishia. Lakini pia tunaona kuna eneo la ajira, jinsi wanafunzi wanavyozidi kuongezeka, tunahitaji rasilimali watu. Tulianza tukiwa 13 kama wafanyakazi, walimu walikuwa 5 na wanaobaki walikuwa supporting staff, lakini leo kuna watumishi 107. Lakini pia tumeona katika eneo la mikopo kwa wanafunzi. Tulianza na wanafunzi 323, lakini leo tunazungumzia wanafunzi zaidi ya 3000. Haya yote ni mazingira ambayo serikali yetu imeweka, ndio maana leo tunashuhudia mambo haya makubwa. Tuendelee kudumisha umoja na mshikamano. Tuendelee kudumisha umoja na mshikamano. Tukumbuke tulianza pamoja. Tulianza pamoja. Kwa maana baraza la uongozi wa chuo, management, wanafunzi na wadau, huku serikali ikituwezesha, tulifanya kazi kwa pamoja. Tuendelee kukijenga chuo chetu kwa umoja bila kutetereka. Nawaombeni sana. Na siri hapa kwamba tuendelee kusaidiana, tuendelee kuhimizana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kuombeana. Hata ukimwona mwenzako amechoka, Mwinue kwa sababu anao mchango katika kujenga taasisi.
Katika sheria ya kuanzisha chuo cha mipango kuna shughuli ya kuanzisha vituo katika nchi hii, na kwa bahati kituo cha kwanza kilikuwa kanda ya Ziwa, na kwa namna hiyo tulipigana tulivyoweza kufanya, tukaanza kituo cha kanda ya Ziwa. Dr. Hawasi mmeambiwa alikuwa anafanyia kazi kwenye gari. Sio hiyo tu, Dr. Hawasi alikuwa anaweza hata kutoa machozi kwa namna jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa magumu, lakini kwa moyo mkuu alisema haya machozi yatakuja kugeuka kuwa furaha, na sasa hivi tunaona hivi. Tuendelee kutumia ule utaratibu wetu wa ACID: Accountability A, Commitment C, Integrity I na Determination D. ACID itatuvusha na tutaweza kuanzisha kituo kingine sehemu nyingine hapa Tanzania ili kutekeleza wajibu mkuu wa chuo kilichoanzishwa hapa Tanzania.
Viongozi mbalimbali nao wakaeleza fursa zilizoletwa na uwepo wa chuo hicho katika eneo la Kisesa, ikiwemo kufungua fursa ya maendeleo kwa wananchi.
Umuhimu wa elimu unahitajika katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Mwanza kuweza kuona ni kwa namna gani wananchi wetu wa wilaya ya Magu pamoja na mkoa wa Mwanza kwa ujumla wanahitaji kupata elimu, na ndio maana hata hiki chuo cha mipango kimeweza kuwepo katika eneo hili siku ya leo. Tunaona ni kwa namna gani kimetoka mbali. Tangu mwaka 79 tumepata historia ya chuo kutoka kwa profesa hapa. Kwa kweli hiki chuo kimetoka mbali na hapo tunapoelekea kunaonyesha matumaini ya hali ya juu. Mheshimiwa Rais ameona ni kwa namna gani kuna umuhimu wa kuendelea kumwaga fedha nyingi za kuweza kuendeleza chuo chetu cha mipango. Kwa alikuwa angeweza kupeleka kwenye barabara, angeweza kupeleka kwenye ndege, lakini akaona wananchi wa Magu na kanda ya Ziwa kwa ujumla kuwa ina uhitaji. Na uhitaji huu tunajua sisi wana Mwanza jamani, wamama wa Mwanza tumebarikiwa uzazi. Huko nyuma kuna kontena kubwa la wanafunzi wa sekondari. Wanamaliza form 6. Wakitoka form 6 hao wanaenda wapi?
Hata barabara za ndani humu namo zinatakiwa kubadilika. Kwa kazi yetu kama wabunge ni kusukuma, lakini ili kitu kifanikiwe lazima kiwe na wasemaji wengi. Na mimi Profesa Mayaya nilikuwa nashangaa mabugando haya kuinuka inuka haraka haraka haya mabugando, sababu sisi zamani ukiona gorofa unasema ni bugando. Tunakupongeza sana, lakini nilikuwa nashangaa kumbe Dr. Haule mwanzilishi wa chuo hiki na ni katibu wa mipango na fedha ya chama, alikuwa rahisi sana kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba hebu sukuma fedha kwenda Kisesa kwenye chuo cha mipango. Tunakupongeza sana Dr. Haule, endelea kutuombea, lakini nataka tu niwahakikishie wanamagu kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania na watu wa Magu ametutendea haki.
Kweli mnaonyesha mmedhamiria kuibadilisha Tanzania. Taifa lililoendelea ni taifa lililowekeza kwenye elimu. Tunapoona mnaendelea kuwekeza katika elimu, sisi tunafarijika sana. Na ili taifa letu liendelee, lazima tuwekeze katika elimu. Lakini pia mmechagua kitu chema kuwekeza kwenye elimu katika eneo la mipango. Ili taifa liendelee, ni lazima tuwe na mipango mizuri na mipango thabiti. Ni wakina nani wanaotoa mipango? Ni hapa ambapo nyinyi leo mmethibitisha na kuuthibitisha umma wa kanda ya Ziwa kwamba mnaweza kuandaa mipango na kuifikisha pala ambapo inatakiwa kufika.
Tuwashukuru sana.
Ninajua mlikuwa na mpango wa kujenga hiki chuo Simiyu, lakini mkabadili gia angani. Mimi niwashukuru mno, mlituheshimisha sana. Mungu awabariki sana. Na mmewekeza kweli kweli. Magu na Kisesa niliyokuwa naifahamu sio hii. Mimi mwenyewe nimeshangaa mno kufika hapa. Hongereni mno, mmewekeza kweli kweli. Na mimi niendelee kuwasihi viongozi wa wilaya ya Magu, muendelee kusapoti viongozi wa hiki chuo ili yale maono makubwa ambao wamekuwa nayo nyie msije mkawa changamoto kwayo. Naona wanaendelea kupanua, watahitaji ushirikiano wenu. Hebu wote kwa pamoja muone kwamba ni sehemu ya maendeleo na mabadiliko haya makubwa katika wilaya yetu ya Magu. Niseme chuo hakijaacha sehemu yoyote ile kama ilivyo. Ukiongelea Dodoma, Dodoma imebadilishwa kwa sababu ya uwepo wa vyuo. Kunapokuwepo chuo, mambo yanabadilika, hata mitazamo na fikra za wananchi zinabadilika, wanakuwa wa kitaifa taifa au kimataifa taifa. Lakini nyie ni mashahidi, sasa hivi nasikia hata ploti hapa zimepanda bei. Ni kweli au sio kweli? Lakini najua pia mzunguko wa pesa umekuwa mkubwa. Ni kweli au sio kweli? Watu wamepata ajira. Ni kweli au sio kweli? Mimi niombe tu, ombi langu moja tu na niondoke hapa. Kwa uongozi wa chuo na management ya chuo, ninaomba zile kazi ambazo zinaweza kufanywa na wananchi wa Magu, zile kazi ambazo zinaweza kufanywa na wananchi wa Kisesa na wa mkoa wa Mwanza, muwapatie kipaumbele.
Chuo kimeendelea kuweka mazingira rafiki ya kufundisha na kujifunzia.
Chuo kwa kuzingatia mazingira mapya ambayo tupo sasa hivi, maana ni mazingira mapya kweli kweli ya kufanyia kazi kwa watumishi, kimenunua nyumba 20 kutoka shirika la Watumishi Housing kwa ajili ya matumizi ya makazi ya watumishi wake katika eneo la Isangijo hapa wilayani Magu kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2. Kwa hiyo Mheshimiwa viongozi mlioko hapa na mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema tu kwamba katika hilo tunaiona kwa makini sana mipango ya serikali ambayo iliamua kwamba kupitia taasisi zake iweze kufanya kazi mbalimbali, na mojawapo ikiwa taasisi ya Watumishi Housing ambayo yenyewe ilikuja kujenga nyumba katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, na sasa maono hayo yamekisaidia chuo kupata miundombinu ikiwemo nyumba za watumishi ambazo zinasaidia sana katika watumishi wetu kutekeleza majukumu yao wakiwa wamekaa na kutulia katika mazingira mazuri.
Kwa hiyo vijijini ni mkazo tu, lakini sio kwamba inakataza kwamba chuo kisitoe taaluma kwenye maeneo mengine hasa yanayohusu mjini. Lakini pia ikumbukwe mpaka sasa nchi yetu zaidi ya asilimia 65 ya wananchi wake wanaishi vijijini. Kwa hiyo ajenda ya vijijini bado haijaisha, iko pale pale, na chuo kinaendelea kutilia mkazo taaluma kwenye nchi nzima kwa ujumla, lakini bado kwa kipekee mkazo uko vijijini, na kama ambavyo tunajua kwamba kwenye nchi yetu swala la umaskini kwa mfano liko zaidi vijijini kuliko mijini. Lakini hata hivyo taaluma tunazozitoa ni kwa ajili ya maeneo yote, mijini na vijijini. Chuo hiki kinatoa kozi kuanzia ngazi ya cheti, diploma, degree mpaka masters degree. Na ziko specialization ambazo watu wake wanaweza kufanya vijijini, lakini ziko specialization ambao wanaomaliza masomo hayo wanafanya mjini. Kwa mfano sisi kwenye ngazi ya degree tunatoa kozi inaitwa Bachelor Degree in Urban Development and Environmental Management. Hii kozi ni kwa ajili ya mipango miji na usimamizi wa mazingira. Filosofi ya kimaendeleo sasa hivi dunia nzima ni kuzingatia masuala ya mazingira ili kukabiliana na mabadiliko tabia nchi.
Chuo cha mipango huwa kina chombo maalum ambacho kina Kwa incubate au sema kwamba kuna atamia na kuweza kukuza kile vipaji walivyo navyo. Kwa nyakati tofauti tofauti, Chuo cha Mipango kimekuwa na huo mpango au kusema kwamba ni nyenzo ya kuwalea hawa vijana wakiwa bado chuoni. Tutaanza na kianza na kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa. Hapa kumekuwa na kitu tunachokiita Equip Hub. Equip Hub hii ni program ya ilikuwa inasaidia vijana kuangalia wana uwezo gani ambao nisema kwamba ni talent au zawadi zile za asili za kuzaliwa na kuweza kuwaleta chuoni. Ni wale kwani watu wa chuoni na pana wale ambao wako mtaani, sio lazima wawe wanafunzi. Na baada ya hapo wanawasaidia lile wazo lao ambalo kwa nalo labda la kiubunifu, wanalikuza na kumfundisha yule mtu mbinu za kulikuza pamoja na kuandika mchanganuo wa wazo lake la biashara, anaweka katika mpango sahihi. Alafu wanamfundisha mbinu za kuendelea na hilo wazo lake na mwisho wa siku namna ya kwenda kuingia sokoni.
Lakini tunatoa ushauri elekezi pia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi ambazo zinagusa maisha ya wananchi na tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kufanya hizi tafiti na katika kutoa ushauri elekezi. Kwa hiyo tumefanya na mashirika mengi ya kimataifa, tumeshirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama UNDP, UN Habitat, na mashirika mengine mengi, European Union. Kwa hiyo tumejaribu kuwafikia wananchi na kugusa shughuli mbalimbali ambazo zinainua maisha yao. Katika kanda ya Ziwa hii tumefanya kazi katika mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mara, Simiyu, Shinyanga na Kagera. Kwa hiyo tulianza na kufanya utafiti kwanza, baseline survey ambayo ilifanyika na kujua uhitaji na tatizo ni nini. Kwa hiyo tunapogundua kwamba kumbe tatizo la hapa ni hili hapa, basi tunaingia tunafanya kazi ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali.
Mpaka sasa kituo hiki kinasalia kuwa kituo cha kwanza tangu kuanzishwa kwa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini miaka 45 iliyopita. Kituo ambacho kwa muonekano wake tu kinasadifu umahiri wa watumishi wa chuo katika kuandaa wataalamu wa masuala ya mipango ya maendeleo vijijini wanaotakiwa hapa nchini.